Katika siku hii ya leo tutaangalia namna ya kutengeneza picha nzuri za animation pamoja ambazo zinaweza zikatumika katika video, kutengeneza video za story fulani ambayo unaiweka na zikawa na hali ya kuvutia. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza, ni rahisi tu, unaweza kutengeneza bila ya ujuzi wowote ule. Hii ambayo tunaenda kuitumia inaitwa Whisk. Kwa hivyo tunaingia katika mtandao, katika Google, utaingia katika Google. Ukishaingia katika Google utaandika, utasearch hii inaitwa Whisk, andika hapo Whisk. Kisha ingia hapo katika Whisk, utatafuta kama hivyo. Ukishafungua utaona kuna page kama hii ambayo inataka sasa unaweka hapa maelezo yako, naita prompt. Kwa hivyo kile kitu ambacho unakihitaji kitokee katika picha yako kwa ajili ya story ambayo umeiandaa kitaonekana hapa. Kwa mfano unaweza ukaandika ua jekundu ikiwa ndani ya glasi, ndani ya glasi ya maziwa. Naandika prompt ya hiyo, alafu unabonyeza hapo, unaacha unasubiria inakuja kutengeneza hizo picha. Kwa hivyo utaweza kupata picha zako hapa. Picha zetu tayari unaziona, picha ya kwanza hii hapa, picha ya pili ni hii hapa. Kwa unaangalia ile ambayo imekupendeza utaichukua. Kwa hivyo utai download. Kwa mimi na download kwa mfano hii hapa, nataka ije, nitakuja kuitumia baadaye. Na hii kwa mfano hii sasa nimeshapendezwa nayo, nataka kuifanyia animation iweze kufanya vitu vingine. Unabonyeza hapa kwenye animate. Nikishabonyeza kwenye animate na ipa maelekezo, nasema kwa mfano maziwa ya ruke juu na kutoka nje ya glasi yakiwa na rangi ya kijani. So that is animation yangu. Nabonyeza hapo, nikishabonyeza itaanza kutengeneza video ina load, unaiona kama ambavyo unaona inatengeneza hizo namba hapo 19, 20. Kwa hivyo kitu cha msingi hapa ni maelekezo yako, lazima uwe na idea ambayo unaiweka hapa ili iweze kuzalisha kitu ambacho kitakuwa ni kizuri. Hii ni mfumo wa kompyuta. Kwa hivyo ukiingiza kitu cha vibaya kibaya kitatoka kitu kibaya hivyo hivyo, inategemea na unaingiza nini. Animation yetu ipo tayari hapa, unaweza ukaiona maziwa yale yanatoka nje kama ambavyo tunasema yanaruka. Naweza nika download hii animation kwa ajili ya kuweza kuitumia baadaye kwenye files zangu. Kwa hivyo mimi nikija kuifungua hii animation yangu utaiona hapo kama hivi ambavyo inaonekana hapa. Maziwa yale yanamwagika. So hii ni animation ambayo tumeweza kuitengeneza kwa kutumia Whisk. Asanteni sana. Kama ndio mara yako ya kwanza kuhudhuria katika channel hii, basi unaweza ukasubscribe kwa ajili ya kupata maelezo mengine mazuri zaidi.